Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show.
Mtazamaji wa Msambelwa Talk Show, leo ilikuwa ni event kubwa sana, ilikuwa ni launch ya premiere ya wimbo ambao unaitwa Hapa Sitoki. Na tayari kitu kimeshuka kabisa, watu walifurika, walikuwa wengi na maartist kutoka maeneo mbalimbali wameperform. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri zaidi sana. Kwa hiyo hapa nitakuwa na baadhi ya watu ambao wameshuhudia launch hii ya wimbo Hapa Sitoki, na tutakwenda kusikiliza maoni yao kuhusiana na wimbo ambao tumekwenda kulaunch leo ambao unaitwa Hapa Sitoki. Naamini kwamba watu wengi wamebarikiwa sana, hata na wewe ambaye unatazama kipindi hiki cha Msambelwa Talk Show utabarikiwa, utaenjoy, utafurahi. Na hiki ambacho tumekifanya ni kuambia kwamba ni mara ya kwanza tu kitu kikubwa kama hiki kufanyika katika community ya Wakongomani ambayo inaishi hapa Manchester. Na hiki naamini kitakwenda kuhimiza na kitakwenda kufufua vipaji ambavyo vilikuwa vimelala vya watu wengi. Asante sana. Oh, niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha na atatuambia labda ni kitu gani ambacho amekienjoy zaidi kwenye premiere hii ya wimbo Hapa Sitoki. Karibu sana kwenye Msambelwa Talk Show.
Mimi kwa jina naitwa Mchombo wa Gaston. Kwa kweli leo nimeburudika sana ya kutosha kuhusiana na wimbo Hapa Sitoki. Kweli nimebarikiwa sana na kweli amenipatia mtoto wetu Mwenge amenipatia changamoto kubwa sana kuhusu huu wimbo.
Wewe ni conductor ambao unaongoza pia kundi la Bethel Choir. Sijui baada ya kuona hiki labda una matarajio ya kufanya kitu gani au mipangilio yenu kama Bethel Choir kwa mwaka 2018 ni kitu gani ambacho labda tutarajie kutoka kwenu?
Kwa kweli kuhusiana na wimbo huu umenipatia changamoto na mimi nimefurahia na mpaka nikafuata ufuatiliaji wapi ali recording wimbo kama huu. Kwa kweli nimepata habari ya kurekodi kwa wimbo huu hapa kwa ndugu nani
TMD Music.
Yes. Na sasa nimepangilia kwa mwaka huu ujao nije kutoa albamu yote mzima na mimi nipate kuendelea mbele kama vile mtoto wetu alivyotuburudisha.
Asante sana kwa muda wako na kwa kuja kwenye Msambelwa Talk Show, pia kwa kuja kwenye lunch. Usikose pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Wimbo utakuwa live leo, utakwenda kwenye YouTube. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante.
Moi, je suis le pasteur Gaston. Je suis le responsable de l'église Les Rachetés de l'Éternel. Sur ces lieux où s'est déroulée cette activité évangélique. Encore vraiment, nous sommes très joyeux de voir comment est-ce que cette activité s'est déroulée. Nous avions palpé la main du Seigneur. Le Seigneur nous a visités et il nous a visités vraiment abondamment. On remercie toute la communauté congolaise qui était massivement venue supporter cet événement dont notre enfant, notre sœur Mwenge, qui a fait sortir son album. Vraiment, en tout cas, je ne sais quoi dire. C'est que nous souhaiterons que ces activités se déroulent encore régulièrement et à plusieurs reprises pour soutenir ou supporter notre communauté, nos enfants qui veulent évoluer dans l'évangile et pour le bien-être du royaume de Dieu.
Mimi kwa kweli naitwa kwa jina ni mchungaji wa kanisa la Bethel Pentecostal Church huko Ashton under Lyne. Kweli nimefika hapa nimefurahi, ni vitu vikubwa vya ajabu kwa vijana wetu wanafanya vitu kama hivi, kuona ndoto dream anaiweka inakuwa kweli. Kwa hiyo nimefurahia, nimeona watu walitoka ngambo na ngambo kuja kusapoti mambo hii mko mnafanya, kweli ni kitu cha ajabu ajabu ajabu. Kitu kikubwa nitawaombea tu Mungu.
Mungu awasaidie, muendelee kufanya hivi. Unajua vitu ngambo yote, huku wa vijana wanapanda, huku nako na nyinyi mna present hizi kazi ili watu waone ukweli, isikuwe tu katika mawazo, wanaona sasa inakuwa live. Ni kitu kia lazima sana. Ninashukuru kwa kazi mnazofanya na tutaendelea kuambia wa vijana wetu wenye wako na maono, wako na dream, waimbaji kanisani, tuwalete ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa kila kitu. Ninajua kama wakikaa ndani ya neno, ninajua kama vitu vikubwa vitaendelea kufanyika kama hivi. Mungu alitosha mzabibu Misri akaja akaupanda Kanani. Tuko mu diaspora, mbegu zilizopandwa, tuko hapa tunaishi reality. Mungu atusaidie na nyinyi msaidie, na sisi watumishi wa Mungu tusaidie. Sisi wote tuungane mkono, vitu vya ajabu vitafanyika.
Amen. Asante sana mtumishi, nashukuru sana, ujumbe umewafikia watu wa Msambelwa Talk Show.
Sambela tunakupenda sana na uendelee kufanya kazi hizi, tuko nyuma yako, tutaendelea kuombea vitu vya ajabu viendelee kufanyika katika kazi unazozifanya.
Asante. Amen, amen, amen.
Yeah.
Nashukuru sana mtumishi. Asante sana, asante.
Mimi naitwa Daesper Mama Esambo. Nimefurahi sana kufika mahali hapa. Tumefurahi sisi wote, ilikuwa sherehe nzuri ya Mwenge. Alikuwa anazindua albamu yake, nyimbo nzuri. Sibanduki hapa, sitatoka hapa mpaka unibariki. Amena.
Amen. Kwa hiyo unawaambia nini labda wale mabinti wengine ambao wako kama Mwenge lakini wanashindwa ni namna gani watainua vipaji vyao ambao vimelala ndani yao? Kitu gani unaweza ukawaambia kwa kuwahimiza wale madada wengine ambao wanataka kufanya huduma ya uimbaji kama Mwenge?
Kwa kweli nawaambia wajipe moyo, wakaze mwendo tu. Hakuna kile kinashindikana kwa Mungu, yote yanawezekana. Ujipe moyo, upige hatua kwenye huko upande juu kidogo, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua kwa kazi ambayo unataka kufanya hapo mbele.
Asante sana kwa kuja kwenye Msambelwa Talk Show. Endelea kutazama Msambelwa Talk Show na kuangalia wimbo pia Hapa Sitoki kwenye YouTube channel yetu. Asante sana. Amena.
Ye, tunashukuru sana ndugu wapendwa kwa yote ambao alikuja. Kwa lunch ilikuwa vizuri, kulikuwa mafanikio, watu wengi walikwenda kuenjoy, watu walikwenda kufurahi. Antuka mimi mwenyewe sijui jinsi ya ku describe jinsi ninavyojisikia. Kweli nafurahi sana kwa maana lunch ilikuwa very successful. Lunch ilikuwa very successful, watu walikuwa walibarikiwa vya kutosha, na yeah, tuzidi kuendelea kusupport wa young stars, kwa maana wao ndio future ya kesho, na jinsi watu wamerespond, kweli wamerespond vizuri sana, wamekuja, watu wameitikia wito, na tuendelee kufanya hivi, sio kwa sababu ya kwa sasa hivi hatuwezi ona mafanikio, lakini long term tutakiwa fanya nini? Tutakiwa kuona mambo makubwa.
Haya bwana, asante sana ndugu. Kujitambulisha jina lako, sijui unaitwa nani?
Oh, samahani sana. Mimi kwa jina naitwa Kakoko Moke, ni kaka yake ambaye ya yule dada ambao alikwenda kuperform hapa, yule dada ambaye alikwenda kualika watu hapa, na vile vile nashukuru sana kwa watu ambao walikuja kumsupport dada yangu. Kweli ina means a lot, ina means a lot kwa familia na mimi personally.
Asante sana kwa kuja kwenye Msambelwa Talk Show.
Ino china nikibutiwa bingi balanga. Na kwa kifupi natuna tu eno selemba anu suku nata ele selemba la ekicho sangana babochwa ni kanya china la mwene omba muchunge twakanyamanga yaani oshilobosoka yaani sherehe yetu na byangene manga na bange bachomboka niki baya babarikiwa ulunusuku wicho support oto mwana mubuchiwa Mwenge yaani ono oto mwana alocha eto yangene na ushauri wani ato bange bamise wambaka tawishi eleano apo tumonge na bitu byalo bule bule bana bitu bya shafa bitumia binu bitu bani mango tumia ikele mfano ole mwana weto mubuchiwa Mwenge naongo unataki tumia nti mutumia Mwenge achwe nata bale bana ata ba mama ba baba to support beto bana mumbale mweki vipaji manga byakachitumia achi yaani toba muchunge na ya mololo ekilo ondu tunga no bo wo uendelesha achi amwene ombombele na beto bani manya tina la mwene ombe ombele mpaka pana mbo oyo mbitu bya shafa byanwa meno eseto ekem. Kwa hiyo takanyamanga sherehe yetu ya byangene na twambolo alembe mwene omba muchunge neto. Amen.
Amen, amen. Asante sana. Okay, nafikiri Event ndo imefika fika mwisho na mambo yamekuwa vizuri zaidi. Sijui wewe binafsi unajisikiaje siku ya leo, na ni ujumbe gani ambao unaweza kuambia labda wale ambao walikuwa mahali hapa, wale ambao wana vipaji labda hawajafanya kile ambacho wamekifanya, na wale ambao watakutazama kutokea maeneo mbalimbali, ni ujumbe gani ambao unaweza ukawaambia?
Nashukuru sana kwa kila mtu kwa kuja na kuya kusupport. Naweza sema tu kwa wale ambao wana talent na wanataka ku showcase, wa keep believing na watafute njia ya kunani ya ku fulfill their dream. Obviously, because ukiwaza kitu au unapenda kitu in life, you have to work hard and try to get it done.
Kwa hiyo nawaambia wategemee kitu kingine labda mwakani kikubwa zaidi ya hiki, si ndio?
Ndio, tunapanga tutoe more songs now. Tunataka tutoe kama full album. So by next year tunaweza kuwa tunakuwa na album.
Asante sana, amini utafanikiwa na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Labda nimuulize ndugu TMD Music, wewe kama vile producer, sijui una lipi la kuzungumzia kuhusiana na launch ya wimbo Hapa Sitoki na labda programu zingine ambazo mnazo mwakani, ni lipi ambalo unaweza kuwaambia watazamaji wa Msambelwa Talk Show?
Kwanza nashukuru sana kwa ujio wa watu leo. Nimekuwa surprise kwamba Manchester wanasupport kazi zetu, watu wamekuwa kwa wingi. Donc nashukuru sana kwa masapota wetu ambao wanafuatilia muziki yetu. Wanaenda kwenye channel yetu kila siku, wanaangalia nini ambacho tumekitoa. Na lunch imekuwa ni lunch nzuri sana, watu wameitikia kabisa. Mwitikio wa watu ulikuwa ni mkuu sana na Mwenge amekwenda kuperform vizuri. Ni artist ambaye tuko naye kwenye label yetu ya Rejoice Entertainment na amekwenda kuonyesha kwamba anaweza kufanya hata mengi makubwa ya kushinda haya ambayo amefanya leo. Kwa hiyo nashukuru sana tu kwa support ya watu wana support ministry yake na waendelee tu kumsupport kwa sababu kuna mengi kama alivyoongea hivi. Kwa sasa tunakaa chini ili tuweze kurelease album. Tuna nyimbo nyingi ambazo tutakwenda kuandika na album. Siku nyingine ambayo tutakwenda kualika watu waje hapa itakuwa sasa ni launch ya album, na hiyo itakuwa sasa full bands. Donc Mwenge ataonyesha skill zote zenye nazo siku hiyo. Kwa hiyo watu wajitahidi tu kutusapoti na kuna mengi yanayokuja.
Asante sana, uendelee kusupport kama jinsi umesikia wameongea kwamba mwakani labda kitu kikawa kikubwa zaidi ya hiki, na tushukuru sana masupporters wote ambao walitokea kwenye launch hii. Kweli mlishow love, mlionekana na mlisupport, na muendelee kusupport. Wimbo Hapa Sitoki tayari utakuwa YouTube hivi karibuni, na uendelee kuangalia, share na wengine na utabarikiwa sana. Labda kwa mwisho, sijui ni nini utaambia mashabiki, sababu najua na mashabiki wako wengi ambao wamekuja wamefurahi na wameonekana, na wewe pia naona umefurahi kwa hilo, nini utawaambia?
Nataka tukisema asante, waendelee kusupport muziki yetu sababu support yao ndio inatupatia courage ya kutoa manyimbo mengine. The hope, sikujua kama uko bado yuko nafuatilia muziki yetu, watu uko nasikia, ndio inatupatia more courage na inatufanya tutoe manyimbo mengine mingi. So waendelee kutusupport, ya jua tuendelee kutoa manyimbo mengine, tuguse mioyo ya watu, tu walete watu wa mingi kwa Yesu. That's the thing that we do.
Kwa mwisho, ndugu TMD, wewe kama producer, kuna watu wengi ambao wanahangaika sana, wajui wataenda wapi, wana vipaji lakini hawajui nini cha kufanya. Una ujumbe gani kwa watu kama hao ambao wana vipaji vyao lakini hawajui wanarekodi wapi, inakuwaje, nini utawaambia?
Ya, unajua kama Mwenge alivyosema ni mtu ku work hard. Kwa hiyo sisi tupo, mlango wetu unafunguliwa na tunahitaji watu ambao watakuwa na talent, na sio tu talent, huyo ni mtu ambaye unamwogopa Mungu pia, kwa sababu kuna vijana wengi anaweza kuwa na talent ila ile talent yake haitoshi kwa kazi hii tunaifanya kwenye Rejoice Entertainment. Ni lazima uwe ni mtu ambaye unamwogopa Mungu kwanza, kwa sababu ukimwogopa Mungu ndipo ataweza kukufungulia milango ili watu waweze kukusikia, wasikie kazi yako. Lakini kwamba haumheshimu Mungu na kumwogopa, hata Rejoice Entertainment tufanye nguvu zetu za aina gani, hauwezi ukatoka na watu hawawezi wakakuheshimu wala kusikiliza muziki wako. Kwa hiyo milango inafunguliwa. Kama wewe ni Mkristo unapenda kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu kupitia mziki, unakaribishwa. Lakini kama wewe ni msanii, mlango umefungwa ndugu yangu.
Yaani Rejoice Entertainment inafanya kazi tu na gospel artists, singers bas.
Gospel artist. Hatu mix, ni gospel artist Na tuna pia zile criteria ambazo tunaweka pale ili kukukubali ni lazima tujue maisha yako pia ya Kikristo yakoje. Sio unapiga swaga tu ni na nini tukarushe, no. Tunatafuta mtu ambaye pia ana historia nzuri, ana background nzuri, pia elimu pia. Kama unavyoona dada yetu hapa anasoma, ina encourage watu wengine wasome. Sisi hatufanyi tu muziki, ni lazima shule. Shule nayo ujitahidi kila kitu unachokifanya, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Ni lazima mahali popote ambapo tunapokwenda tuonyeshe ule ukubwa wa Yesu wetu. Unaona bwana? Kwa hiyo ukiwa shuleni, katika career yako nini na nini, ni lazima watu waone ukuu wa Mungu katika maisha yako. Ndio kitu cha lazima.
Asante sana kwa kuwa kwenye Msambelwa Talk Show na muendelee kusupport. Mtapata details zote za Rejoice Entertainment hapo chini ukitaka kuwasiliana nao. Kama wewe ni singer wa gospel, basi utawasiliana na Rejoice Entertainment, mtaongea nao na utajua nini cha kufanya kwa maelezo zaidi. Asante sana, tunashukuru sana kwa kuendelea kusupport kazi zetu. Hapa mlikuwa kwenye Msambelwa Talk Show. Bye bye.
Ah, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show.